Imekuwa ikitoa wachezaji wazuri sana hususan wakitoka visiwani huku kuja bara katika ligi kuu ya NBC na wamekuwa wakifanya vizuri sana. Unafikiri hii inachagizwa na nini licha ya kuwa mvuto wa ligi ya Zanzibar kuwa ni mdogo zaidi?
Ni kweli ukimwona mchezaji anatoka hapa anakwenda Dar es Salaam kucheza mpira, huwa ana mtu tayari amepanga naye. Alikuja akamuona kama Mlandege, Malindi, Shangani, hapo kuna mchezaji kashamuona ama kiongozi kashamuona. Hata akitoka hapa anakwenda kusema na vijana kule. Kama Faisal. Faisal alikuwa ni mchezaji wa Academy JKU. Lakini akaja viongozi hapa wa Yanga wakamuona anacheza cheza, moja kwa moja akamchukua. Si kwamba labda alionekana kwenye klabu, hapana. Alikuja akamuona anavyocheza na uwezo, akamchukua akampeleka Singida, Singida kaja Yanga. Yanga sasa hivi hayupo na maonia. Hivyo ndivyo, sio kwamba labda kuna kiwango cha kusema achukuliwe mchezaji Zanzibar. Kwa sasa hivi, miaka ya nyuma kulikuwa na uwezo na kiwango kilikuwepo kizuri. Ikija Tanzania Simba hapa ikija kipata kipigo naondoka, ikija Yanga ikikutana na Mlandege inapata kipigo naondoka, lakini sasa hivi hamna.
Faisal ni kijana wenu, ni kijana ambaye amekuwa katika ardhi hii na baadaye ametoka kwenda kutumikia timu za ligi kuu Tanzania bara, nikizungumzia Da Young Africans. Maamuzi alofanya Faisal Salum kuandika barua ya kuachana na klabu yake, yeye kutaka kutimkia katika klabu nyingine, unaona alikuwa ni maamuzi sahihi?
Unajua wakati wengine ni maamuzi sahihi kwa upande wake, wakati mwingine si maamuzi sahihi, kwa sababu mkataba unafutika, mkataba unavunjwa. Ukiona kama bwana mimi hii kazi hainipi maslahi, unaweza kuvunja mkataba ukatafuta pengine kwenye changamoto kwenda ukafanya. Hiyo alichofanya Fei ni sahihi.
Kwa hiyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans inapaswa kumwachia Fei aende kule ambako yeye anaona ni sahihi katika maamuzi yake.
Ya kisoka duniani ndivyo ilivyo. Kwa sababu mchezaji mpira sasa na mwanamke, au sio? Mwanamke akimpenda mwanamke, hata useme wewe mchafu, akikupenda atakuja tu. Na kwenye maslahi mtu anapotembea, na Fei aliona kama Yanga hakuna maslahi. Huwezi mchezaji kama yule Yanga anapofanya kazi ukanilipa milioni 3, milioni 4, wenzani alikula milioni 20. Akaona bora akae tu. Akaona bora akatafute mshahara ambao kwa au kazi nyingine ambayo kwa inampa maslahi sahihi alichokifanya Fei. Yanga Faisal si kitu sahihi, kwa sababu aliona kwamba mimi hapa ninapokaa napoteza nguvu, lakini sina ninachokipata. Na kweli Fei wa Zanzibar wamekwenda kweli, lakini Fei katupa mafanikio wa Zanzibar. Na nakwambia kweli kama Wazanzibari wingi walipenda Yanga kwa ajili ya Fei. Hakuna kitu kingine hapa Zanzibar sasa hivi Yanga ina wapenzi wakubwa kweli kweli, wingi kweli kwa ajili ya Fei, na kwa sababu anatuwakilisha Wazanzibari. Sasa Yanga tu wakubali, wamwachie Fei aende kwingine.
Hauoni wakimwachia Fei ni kwamba tayari mashabiki waliokuwa wakishabikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans watapungua kwa upande wa visiwa hivi vya Zanzibar?
Hapana, unajua ukipenda timu unapenda tu. Ila kuna mapenzi, mashabiki na wapiga zogo. Unasikia? Wale wapiga zogo wamekuwa wengi wa Zanzibar kwa ajili ya Fei. Sasa wale hawaamini kama ni wapenzi, wale ni wapiga zogo. Sasa hata mimi, unajua mimi ni mpenzi wa Simba damu. Ni mpenzi wa Simba damu, lakini nazungumza kile kitu ambacho kuwa kipo. Unajua kuna kipindi Kesi Ramadhan Kesi alichukuliwa na Yanga wakati ana mkataba wa Simba, au sio? Na wakamchukua wakamchezesha pale. Na Simba akaona ni kitu fair tu, alikwenda alipokwenda kashindwa, Kesi kafanya vyake. Si huyo tu, Kevin Unda ni yule pale kenda na mkataba wa Simba na nani Hamis Tambwe. Hii ni kitu cha kawaida katika mchezaji kutoka hapa kenda hapa, ni kitu cha kawaida. Basi Yanga ana sifa moja kubwa ambayo kwa wachezaji hawakipendi.
Bana, Simba ipo Dubai kwa maandalizi ya muda mfupi wa kurejea katika ligi ya NBC. Unaona maandalizi haya nchini Dubai yanakwenda kuongeza chochote katika timu?
Inasemekana anaweza kaongeza kwa sababu Simba sasa hivi ana kocha mpya. Kocha mpya Tanzania alikodiwa nyumba. Alafu kodiwa nyumba, wachezaji akishamaliza mazoezi Wanarudi kambini na kwenda kwake. Sasa wa viongozi wakajua ili sio sahihi. Sahihi ni kumuondosha nje ya nchi ili akakae na wachezaji pamoja ili wazoeane. Ule kocha ni mgeni, anataka asome wachezaji, kila mmoja tabia zake na mchezaji wake ili apate kuweka pamoja. Naamini kwamba wakirudi watakuwa vizuri.
Muunganiko wa Juma Mgunda, Robertinho pamoja na Suleiman Matola, unaona unakwenda kuongeza motisha, ufundi wa kulitafuta kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini kwa upande wa michuano ya kimataifa anazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Unaona Simba ikivuka hatua ya robo finali kuitafuta nusu finali?
Sawa, mimi naamini kwa uwezo wa Kimungu Simba sasa hivi ikivuka robo mpaka fainali. Kwa msimu huu ikivuka, na makocha waliopo ni makocha ambao wanajua wana kiwango, ila mimi nawaomba kwamba wakubaliane tu kwa la ufundi uende pamoja. Lakini Simba ikirudi Dubai itakuwa ni moto. Na Mbeya City ajipange.
Ajipange.
Ajipange sana.
Shughuli anayo tarehe 17.
Tena kubwa sana.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports, lakini kwa mashabiki waliosalia hapa wa Mlandege na Singida Big Stars.
Mimi nafurahi sana, unajua nimefurahi sana mara hii kupata timu wa Zanzibar tukafika finali. Na mambo huku kwamba ile kombe la Mapinduzi mara tulichukua sisi wenyewe. Yaani nitashukuru sana na nitafurahi sana. Na kwa mara ya kwanza Wazanzibari tutakuwa na nguvu kushangirikia mwakani kombe hili la Mapinduzi.
Kwa wana Simba unawaambia nini?
Kwa wana Simba wasubiri mpira biriani tutakaporudi Dubai.
Mpira sambusa.
Mpira sambusa.
Soka kachori.
Kila kitu, kila kitu.
Shukrani sana.
Asante sana wewe. Okay.